Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amemposti Zuchu show yake siku ya jana alipokuwa anapanda juu ya meza na kuimba kwa akiwa na vibe kweli kweli. Sasa Juma Lokole bwana, kama tunavyofahamu kwamba hapo kabla alikuwa na beef na Zuchu, lakini kwa sasa inavyoonekana ni kwamba amekata mzizi wa fitina na ameanza kumposti Zuchu mara kwa mara sana. Sasa ameposti bwana hapa na kuzungumzia kuhusiana na show ya Zuchu siku ya jana na kusema hivi, Zuchu kweli waga hata analala? Anasema kwamba Zuchu sijui kama hata analalaga kudadadadeki, muda wote yeye ni amsha popo. Huyu akaja akasema jana ilikuwa ni balaa. Anasema aliua sana. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba ataishia hapa na show zake za korido wakati wenzake kina Ayra Starr wapo wanapiga show kwenye mastadium. Anasema kwamba akiulizwa anadai kapenda bosi wake. Huyu akaja akasema inshallah naye atafika tu huko. Mbuyu pia ulianza kama mchicha. Yakasema kwamba yuko vizuri sana, hana tumbo wala nyonyo kubwa. Huyu akaja akasema kwamba kutafuta pesa ni kazi, kwa sababu kwamba anapambana kweli kweli, hakuna hela rahisi. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema lini nipande na mimi juu ya meza jamani? Ninachojua mimi nampenda sana huyo binti, kwa sababu kwamba wao wanampenda sana mdogo wangu, endelea kupambana kwa kila hatua. Anasema kwamba Allah atazidi kusimama na wewe, usibabaishwe na vichwa vigumu. Si tunakupenda sana. Mko wetu, mkwe wa mtu, du kazi kweli kweli. Yakasema kwamba amependeza sana, kwa sababu kwamba halali ili iweje wakati bwanake anataka hela. Yakasema pia kwamba kama mume halali yeye analalaje, kwa sababu kwamba amependeza sana. Yakasema pia kwamba anasema mpenda miguu, nimependa miguu ya Zuchu mizuri. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba anaipenda kazi yake, bora siku hizi afadhali anakatika, tofauti na kile kipindi alichoanza kuingia Wasafi. Kwa sababu kwamba huyu ndo Zuchu wetu, kwa sababu kwamba nyie lilieni uzuri tu, mwenzenu analilia hela. Hongera sana Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba na kama haya bwana, akasema kwamba ndo ana mimba huyo, anazungusha kiuno hivyo juu ya meza. Kwa sababu kwamba mke wa mtu huyo anawakumbusha tu. Kwa sababu kwamba labda asojua kujisafisha vizuri, lakini ukijisafisha vizuri nguo ya ndani safi, wala hakuna tatizo kupanda hivyo juu ya meza. So huyu hapa amekuja na kuandika comment yake. Nadhani alikuwa anawajibu, kuna mtu huko ameuliza kwamba hapo bwana yeye kupanda juu ya meza haoni kwamba inaweza ikaleta shida kwa wale ambao walikuwa akiwaimbia. So huyu hapa anasema kwamba hakuna shida, labda kama asojua kujisafisha vizuri na mwenye nguo ya ndani chafu. Kazuchu kazuri sana. Huyu akaja akasema pia kwamba bode nzuri bila surgery. Huyu akasema pia kwamba sasa kwa nini jamani kwenda kuanukishia wenzake? Huyu akasema kwamba miguu tu na mapaja yake mimi hoi, plus kiuno. Akasema pia kwamba aibu star unacheza kwa meza kama wewe sio star. Kwa sababu kwamba Zuchu anajua anajua anajitahidi kujituma, alafu mnamlazimisha Diamond Platnumz mwanamke kisa mzuri shepu. Jamani, mwanamke hela mezani sio uzuri, kwamba mwanamke hela mezani sio uzuri kwenye kioo. Yakasema kwamba kupanda juu ya meza ya guest of honor ndo pambanaji kumbe. Yakasema kwamba alipendeza sana huyu binti na ameweza. Yakasema kwamba utovu wa adabu tu eti Mzanzibari. Zuchu mzuri sana, ana shape nzuri, anajua wabongo wanataka nini, wanataka mwanamke mwenye makalio makubwa, lakini hii ndio shape sasa kama hamjui. She looks sexy walai. Kukosa adabu tu juu ya meza, watu wamekaa, watu wameweka maji ya kunywa, wewe unakanyaga. Du, haya bwana. Huyu akasema kwamba unalalamika, umelipia wewe hiyo meza. Kwa sababu kwamba mwacheni aingize pesa, anasema kwamba WCB kwa kivuli cha ndoa ya mkeka. Kwamba mwacheni aingize pesa WCB kwa kivuli cha ndoa ya mkeka. Huyu akasema kwamba mnaoumia ni wengi. Anasema kwamba mwe ndoa ya mkeka inawauma. Hatari, mlitaka kanisani kumbe. Kwa sababu kwamba ameanza kujizalilisha huyu Zuchu taratibu.
Huyu akaja akasema pia kwamba anayemvalishaga Zuchu sasa hivi yupo 10 over 10. Anasema kwamba huyu Binding ni jasiri sana, hata kama ni pesa, lakini anawaburudisha audience, ana ni creativity. Hili hapo alikuwa anamaanisha huyu binti au ameandika huyu Binding. Haya bwana. Huyu akaja akasema.